Mimi kwa jina naitwa David Nyondo, mkazi wa Itumba ama maarufu kama bodaboda wa Itumba. Tuko hapa kwa sababu ya kutengeneza barabara hapa kama unavyoona. Palikuwa na mashimo, kwa hiyo tulikuwa tukipita na abiria hapa lazima tupite polepole, afu gari likipita hapa tulikuwa tuwezi kupishana nao. Kwa hiyo tumeamua kuja kufanya kazi kufukia mashimo ili barabara iwe salama. Kwa hiyo ndio maana kama unaona vijana kwa ushirikiano mkubwa kabisa tunafanya hivi kwa sababu tumeona tunapata shida, ndio tumekuja kurekebisha barabara.
Sisi ni bodaboda Itumba, tumeamua kuja kufanya hii kazi ya barabara. Hata pia mitaro mingi imeziba, barabara zimekuwa ni mbovu, hazipitiki. Sasa nadhani wanaosimamia kazi za barabara wanapaswa kuwajibika ipasavyo kwa kusaidiana, kwa sababu sisi tumejitolea, hatujakuja kufanya kazi ya kulipwa, tunajitolea kutokana na kwamba sisi ndo watumiaji wa barabara.
Serikali tunaomba barabara ziboreshwe, kwa sababu hapa ndo mjini, ndo macho ya wengi yako hapa mjini. Kwa hiyo tunaomba serikali itazame sana, kwa sababu hapa ndo mjini petu, na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nani, kila uongozi uko hapa wilayani. Tunaomba tuangaliwe sana.
Mimi naitwa Mohamed Mwala, diwani wa kata ya Itumba. Nashukuru sana kwa swali ambalo umenihoji juu ya barabara za mitaa katika kata ya Itumba. Kwanza nishukuru sana vijana wa bodaboda ambao kwa siku ya leo wameonyesha wito wa kwenda kufukia barabara zile katika eneo la kwenye msikiti hapo kuelekea kanisa la Moravian. Vijana hawa kwa kweli wameonyesha ushirikiano ambao ni mzuri sana, lakini pia meneja wa TARURA aliweza kuzungumza kwamba juu ya mji wa kata ya Itumba katika barabara hizi. Amenihakikishia kwamba barabara hii inayoshuka benki na barabara hii inayoshuka mtaa wa polisi huo huku nyuma, hizi barabara anatarajia kwamba anaweza aweke ziwe lami. Kwa hiyo katika na mpango yake ya sasa ambayo ipo, tunafikiria barabara hizi mbili kuweza kuwa lami. Hii inayoshuka kutoka benki hapa kupita hapa sokoni na hiyo inayoshuka kutoka polisi kwenda kuunganisha pale mifugo. Kwa hiyo na vile vile manager tumeweza kumuomba kwamba eneo la Yenzebwe lile pale ni moja ya kata ya Itumba ambayo ni makao makuu ya mji. Kijiji kile hakina barabara hata moja, lakini tumeomba kwamba atakapokuwa analima barabara hizi zingine za kawaida, achana na hizi za lami, na hizi zingine zitakarabatiwa hizi za vumbi hizi, lakini tumemwambia achukue kipande kimoja angalau aweze kuangalia barabara ya Yenzebwe pale kutoka pale barabara kubwa kwenda pale angalau shuleni. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo limeshafanyika. Asante sana ndugu mtangazaji, swala la vijana wa bodaboda kwamba angalau hii barabara kutoka hapa hospitalini kwenda ambao tunasema Itumba Iyula, hii barabara kutoka hapa kwenye mnara hapa kwa mnara wa Voda kwa hapa kwa chini kwenye kamlima, vijana walikuwa wanaomba kwamba kungekuwa na lami. So, hoja yao ni nzuri, ni sawa. Maeneo kama mengi ya namna hiyo huwa maeneo mengine serikali huwa kweli inaweka kipande cha lami, lakini mimi siwezi kuzungumzia kwamba lami naweza nikakubali kwamba labda lami inaweza ikawekwa sehemu hiyo, isipokuwa mimi ni ambacho nitaweza kufanya, mimi nitakwenda kumuona manager wa TARURA ambaye nitamuelekeza kwamba angalia eneo hilo la kupandishia kwenye mnara wa Tigo kwamba maji yamehamia barabarani, kwa hiyo sasa yanachimba, alafu sasa ni mlimani na sehemu hiyo sasa inakuwa ni ngumu, ikiwa ni mlimani, ikiwa ni gari zinaanza kushindwa kupanda. Kwa hiyo nitamwambia meneja wa TARURA aweze kuongea na TANROADS mkoa, kwa sababu barabara ile ni ya TANROADS mkoa. Sasa ingekuwa iko ni ndani ya hapa kimlima, kingekuwa ndani ya halmashauri ningeweza kuwa na neno. Kwenye TANROADS mkoa, mimi mheshimiwa diwani sina mamlaka, nitamuomba meneja wa TARURA aweze kuongea na watu wa nani. Sasa tutaona majibu gani yatatokea, kama watakwenda.